Sasa tulizungumza mapema hapa kuhusiana na Jubilee Life Insurance na Fanaka Life Plan. Ehe, na tukawaeleza vizuri kabisa kuhusiana na Fanaka Life Plan inafanyaje kazi, wewe unaweza kunufaika vipi, unawekezaje kidogo kidogo, na sio kwamba lazima uwe na mapesa mengi ama unalipwa mshahara mkubwa sana, lakini hata kile kidogo ambacho unakipata unaweza ukakigawanya kidogo kwenda kuwekeza kwenye Fanaka Life Plan ili uweze kutimiza ndoto na malengo yako. Sasa tuko na Kalista Maganga kutoka Jubilee Life Insurance. Eh? Nimekosea au? Ni Karisma au?
Nancy Mari.
Ah, Kalista ajaje?
Yes, amepata dharura na kikao kingine.
Basi sio mbaya, tuko na Nancy Mari.
Sasa Nancy Mari, sio? Ni sahihi. Tuendelee.
Tuko na Nancy Mari kutoka Jubilee Life Insurance na anakuja kutupa habari nzuri sana kuhusiana na Fanaka Life Plan, ambapo watu wengi wamekuwa na maswali mazuri. Kwanza tukiwa tunaanza, unajua mtu anaweza kawa amekaa nyumbani, sisi tunapiga kelele kila siku, tunaongea hapa, yani tunaongea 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 kwa sababu ya kuwapa watu habari nzuri kuhusiana na Fanaka Life Plan. Mtu akisikia Fanaka Life Plan ni nini?
Kwa ufupi, Fanaka ni mpango wa kifedha kwa ajili ya mtu binafsi kujilinda leo na kesho na kesho kutwa na wakati ambao haujautarajia kwake yeye na familia yake na wale wapendwa wake.
Ni faida gani ambazo mtu anaweza akazipata sasa anapotumia? Kwa sababu unajua kuwekeza, watu wengi sana sasa hivi wana push hiyo kitu ya kuwekeza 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 kuwekeza. Lakini tukizungumzia Fanaka Life Plan, mtu akiwa anaenda kuwekeza kwenye Fanaka Life Plan, faida gani hasa ambazo anaweza akazipata?
Kitu cha kwanza, ukiwekeza na Fanaka unapata ni kama saving partner ambaye anakuwa na wewe katika harakati zako za kuifikia lile lengo lako. Wewe unaposema unataka kuwa na milioni 100 au unataka kuwa na milioni 50 au milioni 20 na uko wewe mwenyewe hauna mtu ambaye akukupa dira na kukuongoza. Kwa kazi yetu sisi kama watu ambao tunatoa huduma ya Fanaka ni kukupa njia, dira na kukusimamia kuhakikisha kwamba lile lengo lako linatimia. Kwa sababu tukiangalia kwa upande wa uwekezaji kidogo inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu wewe ndo unakuwa ndo director wa hizo hela zako, kwa sababu pesa ni za kwako na wewe ndo director, wewe ndo unaamua utumie wapi na wapi usitumie. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yupo kukukumbusha kwamba unakumbuka kwamba kuna lengo fulani ambalo unalo. Kwa hiyo Watanzania wengi unakuta anatamani kuwekeza lakini anakosa ule mwendelezo kwamba anasave kwa miezi 3 baadaye anaacha, au amesave kwa miezi 6 amechoka ameacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu wa kumpa mwongozo, hakuna mtu wa kumfuatilia na kumuonyesha ni wapi anatakiwa kufika. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokipata kwenye faida ya Fanaka ni kwamba sisi tunakuwa kama partner wako kwenye upande wa uwekezaji, kwamba tunakuwa pale kukuonyesha dira, cha kwanza, wapi unatakiwa kwenda na namna gani unaweza kuifikia milioni 100. Nikitaja milioni 100 unaweza kuiona kama ni kubwa au milioni 50, lakini tukikuwekea mpango ambao ni namna gani unaweza kuifikia milioni 50 kwa miaka 5 au milioni 100 kwa miaka 15, unaweza kuona kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini ukisikia hiyo namba kwa ukubwa wake unaweza ukaogopa. So Fanaka inakwenda kukupa utaratibu ambao ni mwepesi kabisa kwa namna ambayo wewe unaweza kufikia lile lengo lako pasipokuwa na bugsa.
Tumchukue mamalishe ambaye yuko feri, tumchukue mtu ambaye anauza samaki, mchuuzi mdogo mdogo na anajipatia fedha kwa siku. Tukimbeba yule katika hali ya kawaida, maana wengine wakisikia bima, bima ya maisha wanaona hapa hata na yeye ana lengo la kuoa, ana lengo la kuolewa, kujenga na kadhalika. Huyu anapangwaje? Yaani kuna namna yote ambayo mnaweza mkamwangalia na mkamhoji mtu kwamba kipato chako kikoje na sisi tunakupangia 1 1 2 3 kuingia katika Fanaka
Swali zuri, na mimi nasemaga sisi ambao kidogo bado tunajitafuta, na hisi pia Fanaka ndo ina umuhimu mkubwa zaidi.
zaidi? Maana kuna wengine wanasema ni mipesa ndio anakwenda kwenye bima.
Hapana. Yaani sisi ambao sasa ndo tunajitafuta au tuko kwenye kipato cha chini, naona ndo tuna uhitaji mkubwa wa bima kwa sababu hatujui kesho yetu.
Tuwafungukie hapo sasa.
Tunapoongelea mama ntilie au tunapoongelea bodaboda, ni mtu ambaye anapata kipato cha kila siku. Bodaboda leo hii akiumia au ikitokea labda ameumwa akakaa nyumbani, hakuna pesa Inaingia. Au mama ntilie ambaye anategemea afike pale feri aeke chakula chake auze, ikitokea siku hiyo ameumwa au amepata ulemavu wa kudumu yuko nyumbani, tayari kipato nyumbani kinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unapokuwa na Fanaka ni uhakika wa kwamba hata kesho nikipata ulemavu wa kudumu bado kipato changu kitaendelea, kwa sababu kwenye mpango wa Fanaka ukiachana na kwamba tunalipa fidia endapo utapata kifo cha mapema, lakini pia tunalipa fidia endapo utapata ulemavu wa kudumu. Kwamba mfano labda mtu alikuwa na lengo la kuwa na milioni 50 au milioni 20, kwa bahati mbaya akapata ulemavu wa kudumu. Sisi tutachukua ile milioni 20 gawanya kwa miezi 36. Kiwango tutakachokipata tutakuwa tunamrejeshia yeye kumlipa fidia kila mwezi. Kwa hiyo umepata ulemavu wa kudumu, ajira yako tena haiendelei, uko nyumbani hauna kipato chochote, lakini bado Jubilee wanakuwa wanakulipa wewe fidia kila mwezi kama mshahara pasipo kuchangia, kwa sababu tena huwezi tena kuchangia, kwa sababu unapopata ulemavu wa kudumu huna tena uwezo, tunasema wewe huna tena chanzo cha mapato.
Pasipata kuchangia. Hapa sasa ndio nilipokuwa napataka. Una uwezo wa chanzo cha mapato pia.
Kwa hiyo tuna uhakika, cha kwanza tutaendelea kukuchangia michango yako ya bima, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, bado wewe ukiwa nyumbani sisi tunakulipa wewe fidia kama mshahara, kwa sababu tunajua kwa wakati huo unakuwa bado mambo hayajakaa sawa. Unajua mtu anapopata ulemavu wa kudumu, kuna ile stress ya mwanzoni. Me have experience kwa sababu mzee wangu alikatwa mguu. Alikuwa ni mwanasiasa, ni mtu ambaye ana move hapa na pale.
Pole, pole sana.
Sasa inapofikia kwamba tayari umekata miguu alafu unaambiwa kwamba you cannot move, unatakiwa tu kukaa nyumbani, huwezi kutoka tena kufanya shughuli zako.
Nyumbani
Kuna ile stress unaipata, hata ile utulivu wa akili kwamba sasa naweza nikafanya biashara fulani, inachukua muda mpaka mtu kutulia, kupata utulivu wa akili na amani ya moyo, kuikubali hali na kuanza kwenda kuanza sasa kutafuta namna nyingine ya kipato.
Kuikubali hiyo hali.
Kwa sisi tunakupa uhakika kwamba kipindi hicho sasa ambacho unajitafuta kupata amani ya moyo, kuangalia maisha gani sasa anaweza akaendelea, huo wakati sisi tunakushika mkono kwa kukulipa fidia wewe kila mwezi kwa miaka 3 mfululizo mpaka pale ambapo utakuwa sawa, umeaccept ile hali kwamba sasa mimi sasa hivi nina ulemavu wa kudumu, labda nifungue duka la mangi hapo nyumbani ambalo halitonifanya mimi niende Kariakoo. Kwa hiyo ukiniambia kwa mtu ambaye ana kipato cha chini, naona kama hii ndo ya kwetu.
ndio anahitajika sasa. Kwa hiyo
Naomba ni kurudishe katika swala ambalo nimekutana nalo wiki iliyopita siku ya Jumamosi. Mimi nakaa Kijitonyama na sisi tuna kikundi chetu cha wanaume. Tuko watu kama 32 kwa sasa. Na tulikuwa tuna malengo yetu ya miaka, sisi tulijipa kipindi cha miaka 7 kutimiza malengo yetu. Kila mtu aliweka plani yake. Na tulisema kila mtu afungue account maalum ya benki kwa ajili ya kufikia lile lengo. Na tuliona kila mtu ili aweze kufikia lile lengo, sisi tulijiwekea kuwa na target ya shilingi milioni 21 kwa kila mtu. Na tumeanza sasa, tuko mwaka wa pili toka tumeanza. Sasa Jumamosi iliyopita nilikuwa tunataka kikao cha wanaume. Tulikuwa tumekaa sehemu fulani hivi ambako tunakutana, sisi tutapataje kwa sababu niko hewani. Na nikajaribu kuwashawishi wenzangu kwamba jamani, tuna plani ya kufikia malengo yetu ya miaka 7. Na lengo lilikuwa ni kila mmoja aweze kuwa na kiasi hicho cha fedha ili kuweza kufikia hayo malengo. Kwa hiyo kila mtu ameweka katika akaunti yake. Kuna wengine amefikisha milioni 5, wengine amefikisha milioni 7 na kadhalika. Lakini nikaona kwamba tukitoka sisi kundi letu la wanaume hao ambao tumefika 30 na tukaleta mpango wetu katika Fanaka, kuna tofauti kubwa ya kuweka ile ndondondo si chururu wanaita benki, na ukiweka katika mpango wa Fanaka wa miaka 5 ambao tutaamua. Kuna watu kama 7 hivyo wamenielewa weekend iliyopita. Hivi ninavyoongea wameanza mchakato wa kujiunga na Fanaka. Kuna baadhi ya watu ambao wana maswali. Naomba sasa wewe unisaidie, nifanyie kazi yangu tu mimi hapa. Kwa sisi wanaume kundi letu na mwingine ambaye anasikiliza, tofauti iliyopo ya kuweka pesa kidogo kidogo kwenye akaunti ya kawaida ufikie malengo yako na kufungua plani ya Fanaka. Naomba uzungumze nao tafadhali, mimi nakuomba chonde chonde.
uwanja wako
Kwa kweli mimi nimependa kwanza wazo na nahisi kwamba ni sehemu sahihi kwa sababu malengo yenu wao ni kufikisha milioni 20. Tuchukue mfano wa kaka na Mtanzania ambaye ananisikiliza, kwa sababu ninaamini kuna vikundi vya wanaume vingi, kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya kina dada, kuna vikundi vya mama ntilie, bodaboda sasa hivi nao wana umoja wao. Nichukulie mfano wa kaka, wao wana malengo ya kuwa na milioni 21 labda baada ya miaka 5 ijayo. Kila mmoja ameweka kwenye akaunti yake, labda tuseme kila mwezi labda kila mtu anaweka labda 500,000 au 200,000 kwenye akaunti.
Ndio.
Lakini ikitokea kwa bahati mbaya kati ya kundi ya watu 10 mmoja wenu akipata ulemavu wa kudumu au akapata kifo cha mapema, hiyo milioni 21 tunaifanyaje?
Ndo imeishia hapo.
Ndio imeishia hapo. Na sasa tofauti yake ndio ulikuwa unaniuliza, tofauti ya kuweka kidogo kidogo kwenye account na kuweka kwenye Fanaka ni kwamba pale ambapo kifo cha mwanachama wenu kimefika kikakatisha ule mpango ambao mlikuwa nao, kazi ya Fanaka ni kwenda kulipa fidia ya ile milioni 21 kwa familia. Kwa hiyo bwana mwenzetu sisi tulikuwa naye kwenye kikundi cha wanaume, alikuwa na mpango wa kuwa na milioni 21 kama tulivyokuwa tumekubaliana, akamilishe lengo lake.
Akamilishe lengo lake.
Labda mnaweza kaa labda mmeweka plan labda kila mmoja akikamilisha milioni 21 labda mkanunue viwanja Bagamoyo. Kwa hiyo sisi tumeweka miaka 5, lakini kwa bahati mbaya mwenzetu kifo cha mapema kimemkuta au ulemavu wa kudumu umemkuta, na alikuwa na plan ya miaka 21, lakini kwa sababu hajafikia ile milioni 21 na tulikuwa na uwekezaji wa bima na tayari tulikuwa tumejilinda, bima imehusika kulipa fidia hiyo milioni 21 kwa familia. Kwa kama ilikuwa ni kwenda kununua kiwanja, bado kitanunuliwa
Kina kitakabidhiwa kama ni kwa mtoto wako, kama ni kwa mke wako, kama ni kwa mama mzazi.
kama ni kwa mtoto kabisa. Na kama mna kikundi inaleta yani faraja kwa familia kwamba jamani, sisi tumekuja kukabidhi milioni 21 hii hapa, tumelipwa fidia na Fanaka, kwamba tulikuwa na Fanaka na wametulipa milioni 21 hii hapa. Kwa lile lengo ambalo mzazi alikuwa nalo, aidha ilikuwa ni kusomesha watoto au ilikuwa ni kwenda kununua kiwanja au ni kuendeleza mradi wenu ambao mlikuwa nao, tayari sisi tunachukua nafasi yake. Mfano nimetoa mfano ulemavu wa kudumu. Tayari akipata ulemavu wa kudumu anatoka kwenye ile saiko yenu, kwa sababu tayari nyie mna kipato cha kila mwezi, yeye hana. Nani ataendelea kumchangia michango hiyo ya 500,000 kila mwezi kufika michango?
Fanaka anaingia pale.
Sasa mimi au Fanaka inaingia kama mpango sasa wa kuendeleza kumchangia hiyo 500,000 kila mwezi na kuwa kama mtu wa kawaida kama mlivyo nyinyi. Kwa yeye yuko nyumbani haingizi kipato, lakini bado michango yake ya uwekezaji wa 500,000 kila mwezi upo pale pale mpaka ile miaka 5 apofikia. Wewe unapokabidhiwa milioni 21 ambao ulikuwa unafanya kazi, na yeye ambaye alikuwa nyumbani kama mlemavu wa kudumu bado naye anapata milioni 21.
Unajua kwa nini nacheka wakati naangalia simu yangu hapa? Yule kinara ambaye alikuwa anapinga ndo amenitumia message, amesema mzee, naomba nikuone mchana, nimeshusha sirati.
Amekusikiliza?
Ehe.
Amekusikiliza? Endelea, amekukatiza na
Tunashukuru, tupo kumhudumia.
Tuko zaidi ya 30, yani leo hii kuanzia leo mchana tunaanza kuvurumisha kuelekea Fanaka.
wote.
Tupo kukuhudumia.
Sasa wakati unaendelea hapo hujamaliza. Nilikuwa natamani sasa, kuna wengine hapa tayari wameshaanza kutuma ujumbe, vigezo vigezo tafadhali, maana tumesikia watu wa chini. Yaani Fanaka ni watu wa chini kuliko hata watu wanavyowaza. Ingawa wako wengi ambao wanaamini bima ni ya watu wenye uwezo. Ukishasema bima ya maisha, mtu anajua wenye uwezo wao. Kumbe hata muuza vitumbua anaweza kuwa sehemu ya bima hii. Hata muuza mayai anaweza kuwa sehemu ya bima hii. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukimaliza hapa nenda kwenye vigezo, kwamba vigezo vinakuaje na namna yenyewe, na baadaye vya watu wanavyoweza kujiunga kwa haraka haraka kupitia vigezo
Sawa, na vigezo ni vichache na ni vya kawaida, kwa sababu ili uweze kujiunga na bima yetu lazima uwe na kitambulisho cha NIDA ambacho kitatujulisha kwamba wewe ni Mtanzania halisi, au namba ya NIDA.
vichache au namba ya NIDA
Kama una namba ya NIDA pia kwetu tunapokea, kwa sababu ukiwa na namba ya NIDA tayari inamaanisha wewe upo kwenye mfumo wa serikali. Lakini pia kuna wale ambao ni diasporas, ni watu wa nje, tunapokea kibali cha makazi. Na kama hauna bado haujapata ile kitambulisho kabisa kile cha NIDA, una namba tu, tunapokea. Kama una driving license, ile leseni ya udereva, kama una passport ile ya kusafiria pia tunapokea, kwa sababu lazima tuwe na picha yako tujue tunamlinda nani.
iko kwenye mfumo nayo.
Kama ni John tunamlinda, tumuone John huyu hapa ndiye tunayemlinda. Lakini pia utakuwa na form ya kujaza, ambayo kwenye hiyo form utatuandikia wanufaika ambao ikitokea wewe umepata changamoto basi tuwaweze kuwalipa fidia. Hatusemi kwamba fidia kwamba tunaweza kuchukua nafasi yako au tunaweza kurejesha vile vitu vyote ambavyo umevifanya, lakini kwa kiasi chake tunaweza kuwashika mkono wale ambao umewaacha wasibaki patupu. Na tunajua yani baba akifariki alafu kuna mzigo wa milioni 200, unajua hata kilio kinakuwa tofauti. Sio ukunga.
Watu wanalia, unalia huku unajifariji.
Dad was a good person.
Yani Ile haipo.
Na
Yaani unalia huku unajua hakuna tatizo.
unajua
Unasema tu dad was a good person kwa sababu kuna kama milioni 200 hivi
Basi kuna kitu ipo.
kadhalika hata kama ambavyo umesema mtu yuko kazini umepata ulemavu kwa mfano, kuna tofauti ya kujiuguza nyumbani ukiwa unajua huna msaada na kujiuguza nyumbani ukijua kwa mfano plani yangu ya Fanaka iko pale imetulia.
unaambiwa mnalipa.
Unakuwa na faraja zaidi, amani ya moyo ndio ile ile.
Unakuwa na faraja, yes, kwa sababu una mtu wa kukushika mkono, yani una mtu ambaye kila mwezi anakulipa wewe fidia, cha kwanza.
Na naamini anakulipa fidia.
Lakini bado unaamini kwamba hata baada ya hiyo miaka 5 ambayo nilikuwa nimesema au miaka 20 ambayo nimeisema, kama nilikuwa nimeplan labda kununua kiwanja, bado nitakinunua. Sina kazi, niko nyumbani.
Kwa hiyo maana yake Fanaka Life Plan, na tunapozungumzia fanaka katika ustawi na kheri kimaisha, huwa inaondoa maumivu hasa pale anapotokea mmoja ameingia kwenye ulemavu wa kudumu, ndio ile amani ya moyo, na hata mmoja anapotangulia mbele ya haki.
Ni kweli.
Kwa watu wanaosikiliza, na hii imetokea kwa wengi wa kujua kwamba baba amewekeza, basi paswi kuwaza naishije, kwa sababu yeye ndo alikuwa nguzo kwenye utegemezi. Kwa ile hali ya kutegemea tegemea inapungua unapokuwa sehemu ya fanaka.
Na Ramabi, unajua mtu hata pia hata kama ni baba, unajua uko kwenye kitanda unaumwa pale unajiuguza, iwe ni kisukari, ni pressure, iwe ni kansa. Hata kama unajua kwamba bwana mimi hapa siku zangu ndo zimefika mwisho. Kuna wakati unajua, umeelewa, katika maisha time comes when you say like, you know, I think it's coming. Ndo iko hapa. Lakini na watoto watatu, wanne na kadhalika. Kama nilikuwa na Fanaka, najua kwamba mpango wa watoto wangu kupata nyumba uko pale pale, hauna shida. Mpango wa watoto wangu kukamilika kwenda mpaka shule mpaka chuo kikuu, ndo labda ndo nimeandika pale watoto wangu 1 2 3 4 na kadhalika. Unajua mimi naamini hata unaiachia nafsi yako kwa amani na uwezekano sijaribu kuwa baba mchungaji hapa kwa hiyo, lakini jamani ndo tunasema sababu tunasema Fanaka live free, Yani inakupa amani ya moyo.
Yeah. Moyo.
Yeah.
Lakini pia kuongezea hapo ni kama kaka alivyosema, kuna zile zana unakuta mtu anaamini bima ya maisha ni ya matajiri au bima ya maisha ni kwa ajili tu. Kwa hiyo hii itanifaidisha kama nikifa. Je, nikiwa hai? Bima ya maisha ndio maana haijaitwa bima ya kifo. Ingeitwa kama ingekuwa ni kuhusu mambo ya kifo tu ingeitwa bima ya kifo.
Yeah, maana kuna watu ambao wakiambiwa kama Fanaka life plan mtu anafikiri kwamba haya ni madude ambayo ukishakufa unawachia. Hapana.
Hapana. Ndio maana haijaitwa bima ya kifo, imeitwa bima ya maisha.
Ni miaka
Inakukinga ukiwa hai na ikitokea umepata kifo cha mapema.
Na kuna wale ambao anakuwa anahisi labda miaka 5 labda ni muda wa mbali sana. Ghafla anashangaa miaka 5 imeisha, anasema kwa nini miaka 5 sikuanza na Fanaka? Hivi unawaambiaje hao watu?
Kaka, Januari ilikuwa juzi tu hapo.
Juu na imepita huu mwaka mwingine.
Huu mwaka mwingine.
Na kuna namna yote ile kwamba likitokea jambo la kutokea katikati mtu akasema nilichokiweka na kihitaji, yani kuvunja mkataba, hii ikoje? Au ukishaingia mkataba ndo basi?
Ipo, unaruhusiwa kuvunja mkataba in between, kwa sababu kwenye utaratibu pale wakati wa kujiunga utapewa utaratibu wote ni kwa muda gani unaweza ukapata pesa zako. Kama let's say kwa mfano ulikuwa labda umeweka miaka mfano umechukua labda miaka 11 au miaka 20. So wakati wa kujiunga utapewa utaratibu wewe ambao umechukua miaka hii, kwa miaka hii unaweza ukawa umeamua ukachukua kiasi kidogo ukaendelea labda na maisha, baadaye ukaja ukaendelea kuendelea na mpango wako. Lakini pia kuna nafasi pia ya kuongeza kiwango na kuna nafasi pia ya kupunguza kiwango, kwa sababu mnaweza, unajua maisha yanakupanda na kushuka.
Sahihi.
Leo ukimwangalia Nancy wa mwaka 2023 ni tofauti na Nancy wa mwaka 2026.
Na sasa hivi sahihi.
Naweza nika either nimemove kutoka sehemu moja au nimerudi nyuma. Kwa hiyo pale ninaposonga mbele, Fanaka pia inasonga mbele na mimi. Inakupa nafasi ya wewe kuongeza, kwa sababu miaka 3 nyuma labda nilikuwa naona malengo ya milioni 20. Kwa mfano kama nyie kikundi chenu sasa hivi mmeanza mnaona milioni 20, lakini miaka miwili mitatu mkianza hivyo kuwa na utaratibu huo, mnaweza mkaona kama milioni 20 mbona kama ni ndogo, hebu tufanye 50. So Fanaka bado pia iko na wewe kukupa, kwa sababu unataka kuongeza, Fanaka pia inakupa nafasi ya kuongeza. Kwa tunaenda na wewe una upgrade.
Yaani una upgrade.
Lakini pia kuna wakati mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo?
Kuna watu unakuta wana vyeo vikubwa na baadaye labda vyeo vinashuka, labda kuna mtu unakuta kama hivyo labda amepoteza kazi au bado Fanaka pia iko na wewe kwa sababu inakupa pia nafasi ya kupunguza kile kiwango. Labda mimi nilikuwa naweka milioni 2 kila mwezi, mimi nilikuwa naweka 50,000 kila mwezi, au nilikuwa naweka 100,000, lakini naona kwa sasa hii milioni 1 naona kama inanibana kwa sababu labda cheo changu kimeshuka au nimehama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine na malipo ni tofauti, kwa naomba nipunguzie kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo Kifupi ni kwamba Fanaka ina flexibility.
Mm.
Yaani ule uwepesi wa kujigeuza unabadilika kutoka.
Inabadilika badilika. Ni flexible.
Ndio maana nikasema malengo yako ni malengo yetu. Yaani sisi tuko na wewe mwanzo mwisho.
Aha. Na mwisho.
Mm.
Na hii nilikuwa naitamani sana kusikia kwamba kwa sababu wengi wetu wengine wanakuwa hawana ustahimilivu.
Mm.
Anaweza akawa ameingia mkataba wa miaka 5, kwa miaka 3 anaona da, bora nipate changu. Kumbe kuna makubaliano pia kusitisha pasipo kuendelea. Lakini kupunguza kiwango pia.
Ama kupunguza kiwango. Na Fanaka, sababu Fanaka hataki uishie njiani.
Yote yanawezekana.
Fanaka anataka ufikie lengo lako.
Yani kwanza hawataki ushindwe, lakini pili wanakuangalia wewe zaidi, ndio maana pia kuna ziada ya kile unachokiweka.
Mm. Mm.
Ni rahisi sana kwa bima yako ya Fanaka Life Plan, kwa hiyo ambayo unafuatilia bima hii ya maisha, na imezungumzwa kwenye kuoa, kununua gari, nyumba, kiwanja na kadhalika. Ni mkataba baina ya wewe na Jubilee Life Insurance katika kipengele cha bima hii ya Fanaka, na Waswahili wanasema fanaka ni ustawi. Kwa hiyo kheri na fanaka, ustawi wako unakuja kwa kujiwekea. Chururu si ndondondo, haba na haba hujaza kibaba. Unapotaka au ukiwa na nia kutaka kujiunga nao, unaweza kutembelea tovuti yao ama website yao kwa kuandika www ama www.jubilee, tuseme hivyo Jubilee, ukiandika hivyo Jubilee Tanzania.co.tz.
Mm.
Lakini pia si hivyo, tunaweza kwenda katika mitandao ya kijamii kwa kuandika Jubilee Insurance Tanzania, ukawatumia ujumbe wa moja kwa moja, ndo ku DM kwa direct message. Na kinyume na hapo basi, kama una kiswaswadu mwenzangu na mie, unaweza ukapiga nambari hii hapa 0800783030. Kwa jumla ni 0878 30 30. Bado tunaendelea na tunazungumza katika hali ya kawaida. Kuna namna nyingine ambayo mtu katika kujitafuta kwake anaweza akawa ni mtu ambaye anaazima, anafanya biashara, ndo wale ambao tumewazungumza hapa kwamba wanaweza wakasitisha kile alichokipata akaja akalipa madeni yake. Mimi natamani kusikia vitu vingine ambavyo vipo kwenye kampeni hii. Kuna namna yote ya kurahisisha hasa kwa ngazi ya vijijini wanaotusikiliza pia nje walio mijini, maana tunajua utajiri upo katika kilimo, kwenye biashara, kwenye ufugaji. Namna ya wao kuwafikia nje ya hivi ambavyo huwa tunazungumza, kuna mikakati yote ambayo mmekuwa mkiifanya?
Ndio, kwa sababu tumekuwa tukitembelea baadhi ya maeneo, sio baadhi, karibia maeneo mengi, especially watu ambao wako ndani ndani, sio mijini.
Ndio.
Kwa mfano kwa mimi nimetembelea sana Mwanza, Kahama, nimeenda mpaka Karagwe, maeneo ya Geita, Katoro, Shinyanga, Kahama mjini. Kwa hiyo tunajaribu kufikia ile mikoa ya ndani ndani, lakini pia tuna branch hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam ni HQ, tuna branch Dodoma, tuna branch Arusha, tuna branch Mwanza, tuna branch Mbeya na Arusha na Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo
Najua mimi mjomba wangu anakaa Karagwe. Miezi miwili iliyopita alinipigia akaniambia amejiunga na Fanaka. Sasa nilikuwa sijui kama ni Nancy ndo alimpitia.
nilikuwa Karagwe.
Aisee, kongole sana.
Umepita Karagwe mpaka Kagera.
Nimepita Karagwe.
Tukupe dakika moja kama si dakika mbili kuzungumza yale ambayo mengine, maana sisi tupo hapa siku zote tunaizungumza kinaganaga, ni kinaga ubaga tunapozungumza bima hii ya maisha ambayo ni kutakia kheri pia na fanaka, ustawi wa maisha kutoka katika hali ya chini kuja hali ya juu, lakini binadamu anajiwekea akiba. Una maneno gani ya ziada ambayo yatakuwa tofauti na yale ambayo tumeyazungumza, lakini yenye kushajiisha na kuwafanya Watanzania wajiunge kwa wingi zaidi na Fanaka?
Sawa, lakini kuna swali nimekusikia hapo unasema, je, kuhusu wakulima mnawasaidiaje?
Mm.
Kuna wale wakulima ambao wanapokea pesa zao kwa misimu. Unakuta kuna wale wa msimu wa korosho, msimu si wa karanga, msimu wa mahindi.
Mm. Mm. Mm.
Pesa zake zinakuja kwa msimu. Kuna wale ambao kama mama ntilie bodaboda, yeye pesa zake ni za kila siku. Huyo unaweza ukampa mpango ambao akawa anaweka kila mwezi.
Mm.
Lakini kuna wale ambao pesa zao ni za msimu, labda mpaka auze karanga labda ndo apate pesa, au mpaka auze korosho ndo apate pesa.
Mm.
Kwa kwenye hiyo Fanaka bado haijakuacha nyuma.
Mm.
Kuna mpango ambao mtu anaweza kawekeza kwa mwaka mwaka. Unasema labda mimi nataka kuweka labda 100,000 moja kila mwezi. Kwa kusema kama hela kuweka 100,000 moja naweza nisiipate, lakini na uwezo kulipa 1,200,000 kila mwaka.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.